Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Karima Story hapa.
Dada mwenye stori zake mjini.
Mdada mwenye stori zake mjini.
Tunaweza kumuita naye ni team Konde Gang.
Yeah. Kwa sababu na yeye asingekuwa Team Konde Gang, asivi angekuwa na yeye ni kinuka mdomo.
Ya, kwa sababu na yeye angemchamba, angejumlishwa. Kwa lakini walimtetea, na hata kama huenda kweli na wenyewe wanaweza kuhisi kama mbona ameimba tofauti na ZUCHU, lakini waliamua kukaa kimya kwa sababu ni team Konde Gang, wasema na sisi tukijifanya tunashabikia sisi ni kwa amekosea, tutakuwa tunatafuta matatizo.
Kweli.
Kwa wakabidi wachili wakavunga.
Kweli. Hapa bwana Karima Story baada ya kuona HARMONIZE kawachana wale wote ambao walimtusi Anjella kwamba aliimba wimbo wa ZUCHU vibaya siku ambayo ametambulishwa. HARMONIZE bwana akaja akasema kwamba wow, Queen Anjella siku tunamtambulisha, maskini ya Mungu aliamua kuimba wimbo wa msanii mwenzake wa kike kwa upendo kabisa. Basi kuna vinuka mdomo wanaotangatanga mjini bila kazi maalum. Wakatumia nafasi hiyo kumnanga, kumvunja moyo na kumkatisha tamaa bila kujua kwamba nyuma yake kuna familia, lakini pia wakujali ana tatizo la mguu na kuona kibinadamu mafanikio yake anaweza kuwatia nguvu wengine wenye matatizo kama yake. Anasema anakuona Anjella, umefanikiwa sasa, basi nasi tusikate tamaa kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Sasa sijui wataziweka wapi sura zao bwana. Nguvu kwamba sura zao ngumu, vinuka mdomo, waambie waende huko YouTube, Anjella anawaita. Baada ya kuandika hivyo Karima Story hapa kuchelewa, kaja naye akadondosha comment yake hapa, no, akachukua hiyo aka screenshot alafu akaweka kwenye account yake Instagram na kusema kwamba wataziweka wapi sura zao vinuka mdomo. Anasema HARMONIZE bwana ananifurahisha kweli kweli. Licha ya figisu zote anazofanyiwa, lakini bado anajiamini vya kutosha.
Anafanya figisu chini chini.
HARMONIZE.
Kwa
Karima Story wanajua upande wa pili
kwamba anafanywaga vitu vya ajabu ajabu, uchawi nini, unakuta asubuhi hata paka imechinjwa mlangoni kwake, maisha yanaendelea, lakini mwisho wa siku kijana anaendelea kupambana.
Kweli.
Hatari sana. Unajua sasa hivi wasanii wanalogana sana.
Wasanii, nani amekwambia?
Wasanii wanalogana sana. Sio cheki nani yule Mario alishawahi kulalamika kwamba jamani wasanii punguzeni kulogana.
Mario.
Kwa hiyo huenda hata wote hata alikuta hata bundi mlangoni kwake imechinjwa au maini ya bundi yamening'inizwa kwenye yamewekwa mlangoni.
Alipigwa ndumba mpaka akachanganyikiwa.
Nafungua na kukutana nayo. Kwa maana yake ndo hapo nimelogwa tayari.
Eti maini ya bundi.
Hapo naanza kuwaza sasa hapa tayari hapa, au nyongo ya kiboko imewekwa chini ya uvungu. Kwa maana yake hapo lazima uanze kusema hapa ni wasanii wenzangu waliokuwa wamekuja jana kunitembelea. Kwa hiyo ukuta wasanii wana changamoto sana hawa. Huku chini kwa chini huwezi ukajua. Lakini kumwambia HARMONIZE, hebu niambie maisha yako ya ndani ambayo nje na muziki. Vipi unakutana na changamoto gani? Mwanangu siku moja nilikuwa nimelala hapa sasa nikasikia kitu fulani kinapumua. Kumbe ni hilizi kama chula iko chini ya mto. Nani kaileta sijui. Maisha ndio wasanii wana changamoto sana. Wana changamoto sana. Ila ndio hivyo tu inabidi kupambana. Ndio maana HARMONIZE anaamua safari zinakuwa ni nyingi, Nigeria, wapi, kumbe anatafuta hata mganga OG. Kwanza wewe mtu atulii nyumbani South wapi? Kumbe anatafuta, anaelekezwa South, anachola, kesho Ethiopia anarudi. Nenda Nairobi kuna mganga mmoja anaenda. Yaani imagine tu mambo sawa. Kwa mambo ni mazito sana.
Kwa yeah, sasa ni kweli unaweza kuwa unarogana eti hao kubwa kubwa.
Sana sana. Unafikiri unaweza kusimama? Yaani unajua watu wana chuki, wana wivu, unajua mwingine anaenda kwamba yani wewe huwezi kufanikiwa kama fulani ataendelea kuimba. Wewe kwa hiyo kwenye muziki wako kama fulani ataendelea kuimba, inabidi umwangushe huyu ili uweze kuendelea, utokeze wewe.
Kwamba huwezi kufanikiwa kama
Yaani maana yake ili huyu hapo ndo kakukinga wewe kuonekana, inabidi umuondoe. Sasa hapo unachofuata ni nini? Si kulogana. Ndo licha ya changamoto nyingi anazozipitia, lakini bado anapambana. Pambana hata kutafuta waganga. Ni hatari sana muziki wetu.
Juma Lokole anasema kwamba hapa mjini tunazidiana waganga.
Wanaziona waganga tu. Wewe juzi.
Hata maduka hayo nini?
Yaani waganga.
Mara Ezekiel ana duka, Wema labda Mobeto ana duka, Esma ana duka, wanarogana hao.
Esma, Hao wanalogana kabisa sasa hapa, yani hata uza. Nani anasemaga mke wa Ricardo Momo kwamba na nini baada ya Wolper kufungua duka Esma kaona wivu.
Esma akaona wivu.
Kinachofuata ni nini sasa kama kaona wivu? Hawezi kwenda kumwambia funga duka lako. Sasa anataka kukifanya sasa pale niende wapi? Naweza kupata mtaalamu ambaye yuko vizuri sana. Wapi?
Na sikia watu wanachinja mapaka meusi.
Mtu anaenda kuchinja hata yani kitu ambacho hakijulikani, mnyama wa ovyo ovyo.
Hata dubu. Analeta macho ya dubu au ulimi wa kinyonga, anaukanga anaenda kuweka pale mlangoni. Utajijua mwenyewe ukanyaga ulimi wa kinyonga na vimba mguu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kuimba ndo basi.
Hapo tayari maana yake duka unafunga, hata kama ni kuimba basi ni siwezi kupanda kwenye stage tena. Mtu ashagaweka kinyonga pale au macho ya kinyonga ameakaanga afu akayasaga. Ashakuwa meusi. Alafu anaweka pale mlangoni kwako, ukiakanyaga umekwenda, yani kuimba sauti inapotea. Kama unamjua mtaje. Sauti haitoki yani. Harmonize alikuwa ni babsi. Sauti imegoma. Kama unamjua. Sauti ashazika, wataanza kusingizia sigara labda si ambassador wa Yesi, kumbe kalogwa huku.
Watu wanasema ameshazeeka.
Muziki wa Tanzania changamoto sana. Bora hata wenzetu, ndio maana nakwambia bora unaenda hata mambele zaidi.
Wewe chukua tulaia huko.
Unachukua tu raia kule unakuwa unaimba unakuwa
Kama ka Vanessa Sive hata kama kakimbia huko kurogwa akawezi eti.
hawezi kula kalogwa yani kule si wako yuko mbali. Wanakufuata mlangoni kwamba unajua unapoishi ndio kamwagi hapa hivi. Ni dawa kumbe umechanganya macho ya kinyonga, si nini, miguu ya panzi unaweka pale. Ukikanyaga tu yani maana yake yani maini yote na yani mapafu ya kuimba unakuwa ukisimama kwenye jukwaa unaanguka. Kwa hiyo utaweza kweli kuimba? Inakuwa ni changamoto sana.
Yes.
Figisu figisu ni nyingi sana kwenye muziki wa kibongo. Okay, au
Lakini sio tu muziki, kwenye mishe yoyote.
mishe yani kwenye biashara yoyote.
Hapa bongo kwetu hapa bana.
Yani mtu ana
Unaweza ukashangaa hata sisi tunatafutiwa tekniki ya kurogwa.
sana tu muone sana. Hawa watu vipi hawa? Mbona nyewe, mbona kila saa tu nyewe? Mbona kila saa? Unashangaa hapo kesho hapa sauti haitoki. Kumbe tu wasishangae watu wasitua wanatuona hata siku mbili tatu. Sauti zimegoma, tunarekebisha, tunatafuta hata madawa ya mitishamba. Mambo mazito sana. Unaona hata magari ukuta gari mtu anaendesha gari lake chini kule ameweka sika kama siki nini kinaning'inia, sema nini hawa jamani, alafu ni private car. Ameweka kitu kinaning'inia chini, anaangalia akasema mbona kama kikopokopo cha nini hiki? Kumbe anajilinda. Watu wanalogana.
Kuna ilizi mule inapumua.
Ilizi inapumua kama mbwa. Changamoto sana.
Sasa kwamba tunampenda Harmonize. Gonga hapa kisha twende kwenye ma attitude. Kwa sababu kwamba yani anapromote wasanii wake kwa njia ya chuki. Yeye mbona alicheka Zuchu kuwa ni mwimba taarabu. Hebu asilazimishe watu wamkubali huyo tabu tingita wake. Anasema maana hivi kwamba maana sasa hivi amekuwa ni msanii wa vichambo kama Dr. Kumbuka.
Kila kitu anakisemea. Yes bosi, lazima kidogo ongelee na weke mambo sawa kabisa.
Boss, ili wasanii wako uoneshe usawa.
Yeah, yani hapo anajitahidi kuwalinda wasanii wake.
Alafu inavyoonekana nawasamia sana wale wasanii wadogo dogo.
Wale wadogo wadogo.
Kina Country Wizzy washaga toka komaa huko kivyako.
Washakatoka kitambo na hawezi aka Lakini hao wengine akina Ibra bado yani akina Ibra ndo kwanza mwaka mmoja kwenye game lazima wapambanie.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, sitapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.